Habari tena habari kwa hii asubuhi ya leo ninawasalimia. Kwa hii asubuhi ninawasalimia, kama hauyafika mkazi, ninakuambia Mungu awe pamoja na wewe. Kama unapanga kazi zako zipange mzuri, ni Mungu tu. Kama hakuna Mungu, sisi hatuwezi kujidai, hatuwezi kufanya chochote. Ni Mungu pekee, ni Mungu ndiyo iko pande wako. Kama unaamini Mungu iko pamoja na wewe, shukuru Mungu. Andika mkomanteli ase amena, thank you God. Andika mkomanteli ase thank you God. Na wewe kama uko Burundi, kama uko Rwanda, andika mkomanteli ase shimwa mana. Kama nayo Kinyarwanda, shimwa mana. Kama uko Burundi, uko Mozambique, South Africa na mahali popote we mnatumikishaka English, andika ase thank you God. Kama uko Tanzania, uko Congo na uko mahali popote Kenya mnatumikishaka Kiswahili, andika ase asante Yesu. Asante Yesu kwa kunipa hii siku. Asante Yesu kwa kutuma naishi. Asante kwa kunipatia chochote. Bila kama wewe siwezi kujitumikia kitu, mimi siwezi pekee, ni wewe Yesu. Na wewe kama unasikia hili neno linakugusa roho, linakugusa kwa moyo wako, andika amena. Mnajua kama hii chano ni chano ya Hope Info 3, inaletaka habari ziko napatikana DRC na mahali popote. Hii chano ni chano ambayo unaweza toshako habari ziko napatikana. Tutaanzia hapa DRC, tutakwambia kama vurugu dhati ya rais zaongezeka baada ya M23 kuteka Uvira. Tutakwambia kama DRC M23 yatangaza kujiondoa kwa mashariki kutoka mji wa Uvira. Siwezi amini, walisha kamata hii muji biko nagombana kisha baitoke amo bre. Siwezi amini bila tuamini. DRC M23 inasema kama yatangaza kujiondoa kwa mashariki kutoka mji wa Uvira. Ni maajabu tu, tuamini vitakuwa gisi Mungu anapenda. Kama mu maisha yako kuna shukuru Mungu, ukiona unakucha, ukiona unaingia, shukuru Mungu kwa juu sisi hatuwezi kujifanya chochote, ni Mungu pekee. Tutakwambia kama mzozo wa DRC M23 zaidi kujiondoa Uvira baada ya kulapiti wiki jana. Iko saa bitatimia. Waziri Mkuu wa Australia, shambulio la Sydney linachocholewa katika teksi hii. Na wewe kama unaamini sema ase thank you God. Tutakwambia kama Donald Trump ametangaza jinsi mkataba mpya wa usalama Trump anavyobadilia sheria sale ya kigeni ya American. Wewe uko pamoja na sisi mwa hizi habari tunaenda pitisha mumacho, nina kushukuru. Na wewe kama hauya jibone, bonyesha subscribe kisha twende. Tuanzie hapa kwe M23 imetangaza kujiondoa kwa mashariki kutoka mji wa Uvira. Wakati Amerikani kiongeza shiriki lake na Rwanda ambayo inaunga mkono kundi la M23 tangu Jumaa Desemba 13 M12 M23 Imetoa taarifa siku ya Jumatatu Septemba 15 kuamikia Jumanne Desemba 16. Kundi hilo limetangaza kujiondoa kwa upande umoja kutoka mji wa pili kwa kubwa huku Kivu Kusini kwa mashariki kutokupewa na jeshi kwa mji mkuu ulianzia wa uraisi wake na ufuatilia kusitisha mapigano kupita kupelekewa kwa kikosi kilichoegemewa upande wowote. Tunawashukuru nyinyi mkingali kwa hii mtandao ya Hope Info 3, bonyesha subscribe, habari ziko napatikana ni nyingi. Nchi ya wiki moja baada ya kuteka mji wa Uvira ushariki mwa DRC, M23 imetangaza kujiondoa kwa upande mmoja kutoka mji wa pili kubwa katika mkono wa Kivu Kusini siku ya Jumatatu Desemba 15 kumikia Jumanane Desemba 13. M23 itaondoka vikosi vyake kutoka mji Uvira kwa upande mmoja kwa mbili na American. Ni kwa juu Amerika, mi ni kwa siamini kama itenesema ngojea turudishe hii Uvira. Amerika imeandikwa kwenye taarifa iliyochapishwa na kundi hili. Wasiwasi wa M23 wanaungwa mkono na Rwanda imeendelea kusonga mbele katika eneo hili katika wiki za hivi karibuni. Viongozi wake wanasilasha maamuzi huku kama upame kujenga amani katika kuunga mkono mchakato wa Doha. Hata hivyo, tangazo la kujiondoa kuku linakuja na mashariki M23 inadai kuondoa wanajeshi wowote katika mji wa Uvira. Ulinzi wa rais wafuatiliaji wa kusitisha mapigano kupita kupelekewa kwa kikosi kilicho nea upande wowote. Tutakwambia kama shinikizo la Amerika linaongezeka kwa Rwanda. Hili pia inakuja wakati ambapo shinikizo la Washington Rwanda, msaidizi mkuu wa M23, linazidi kuongezeka kutafua kuendekezwa kwa mji wa Uvira wiki iliyopita. Balozi wa Amerika katika Umoja wa Mataifa Mike Waltz wawili alisema mbele ya Baraza la Usalama siku ya Jumaa Desemba 12 kwamba Kigali inaongeza eneo hili kuelekea kutokuwa na utulivu mkuu wa kuelekea vita. Mwisho wa nje Amerika, Marco Rubio anaendelea zaidi kishutumu Rwanda kwa kukiuka makubaliano ya amani yaliyosainiwa mapema mwezi huu huku Washington ya usimamizi wa Donald Trump. Tutawaambia kama hatimaye siku ya Jumatatu Desemba 13, kabla ya M23 kutoka taifa yake, balozi wa Amerika nchi DRC wanamwita Rick Trani aliendelea kwamba nchi yake ilikuwa ikinguzua zana zote zilipo ikiwa ni pamoja na kikwazo hiki kuhakikisha kwamba haki zinatoweka zinaheshimiwa. Nyinyi muko pamoja na sisi, ninawasalimia mwenzangu, ninakusalimia wewe rafiki, ninakusalimia dada, mama, kaka, papa, Na mama ninawasalimia sana. Habari ziko napatikana, mi nikisema siwezi, lakini ni nyingi sana. AFC M23 imetangaza kuondoa kwa mashariki kutoka mji mkuu wa Uvira. Kisha tukingali hapa DRC tutakwambia kama vurugu dahiti ya rai zaongezeka baada ya M23 kuteka mji wa Uvira. Tupitishe macho kidogo, tuambie tangu shambulio dhidi ya mji wa Uvira lililofanywa na rais wa AFC M23 wanaungwa mkono na Rwanda. Ni vyanzo kisabu ya Umoja wa Mataifa mashariki yasiyo ya kiserikali inaripoti kuongezeka kwa vurugu ya raia huku kupatiwa mkuu wa mambo ya kikenga vitongoji vinavyokaliwa na watu ya UNICEF, shiriki la zabiki wasio mipaka MSF, UNICEF, Human Rights Watch hali wanaua mashambulizi dhidi ya rais wa Trump Zingen. Ninawashukuru nyinyi muko pamoja na sisi, usiende bila kubonyesha subscribe na una comment habari zetu, ngojea tuziachie hapa kabla tutarudi na habari ziko napatikana hapa DRC na kabla tutarudi. Wewe uko mzima, shukuru Mungu. Wewe uko mzima, shukuru Mungu. Kwa juu mimi nilishagundua kama Mungu niye Mungu wa kweli, Mungu ambaye hawezi kusozana nawe. Mungu ni Mungu tu, na zile nyimbo za Christopher za Rose Muhando na nyimbo ziko zinapatikana mahali popote. Mungu kuna kamata dakika hata moya uambie ase, asante Mungu kwa kunilinda mchana, asante Mungu kwa kunilinda hii asubuhi, asante kwa hii jioni inapita niko mzima. Ukifika hospital, ukifika mahali popote kwenye mabalabala, ukitembelea mahali popote utakutana na mashida mengi, utakutana na watu wiko nalia, bila wewe uko mzima, haushukuru Mungu. Mimi ninashukuru Mungu na wewe shukuru Mungu, kisha twende na ninakwambia ase chako changu, fanya subscribe na unashare hii video hata watu 10 wiko wa rafiki zako, ndugu zako na jirani zako, au waambie waende wasechi kwenye YouTube, Instagram, Facebook na mahali popote, jina ni Hope Info 3. Asante wewe ulishafanya hivi, ninasema asante, endelea. Mungu ndiye atalipa, mimi siwezi pata malipo, ni Mungu atatulipa. Asante.